Katika shule ya Biblia tumesomewa mlango wa tatu wa kitabu cha Matayo na tumesomewa mistari 12 ya kwanza, mistari 10 wa 13 kwenda mpaka mstari wa 17. Ni kipengele kiko tofauti kidogo. Ni mlango wa tatu lakini hatuwezi kusoma leo. Kinahusu habari za ubatizo. Kwa hiyo tutajifunza somo la ubatizo baada ya kumaliza hii mistari 12 ya kwanza. Mlango wa tatu wa kitabu cha Matayo ndipo tulishia mlango wa pili, tulikuwa tumemaliza mlango wa pili wiki iliyopita, tulijifunza vitu mbalimbali katika mlango wa pili kwa muda wa wiki tatu mfululizo. Mlango wa kwanza tulikaa wiki moja lakini mlango wa pili tulikaa wiki tatu mle kwa Jumapili tatu mfululizo. Na leo tuko kwenye mlango wa tatu ambao ni mwendelezo wa hapo tulipoishia. Kwenye huu mlango wa tatu tumesomewa hiyo mistari 12 na tumeona sehemu kubwa ni habari za mtu anayejulikana kama Yohana Mbatizaji. Kwenye Biblia kuna kina Yohana wengi. Lakini wakubwa kabisa huwa ni Yohana Mtume ambaye alikuwa kwenye wale 12 thenashara, na mwingine ni huyu anaitwa Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo majina yao yametofautiana. Mmoja ni Yohana Mtume, huyu hakuandika injili yoyote lakini alimtangulia Kristo. Aliandaa njia ya Kristo na alikuwa na ujumbe wa kukutaka wewe na mimi na watu waliokuwepo, watu wa dunia kuiandaa njia ya Kristo kabla Kristo hajaja. Lakini yeye mwenyewe alikuwa mwandalizi wa njia. Yohana mwingine ameandika Injili ya Yohana ambayo tulisoma tukaimaliza, na aliandika pia katika zile nyaraka tatu za Yohana, na akaandika Ufunuo. Kwa hiyo aliandika vitu vingi yule Yohana mtume. Katika mlango huu wa tatu tutaona hii sehemu ya kwanza ambayo tumesoma, tutaona mambo kidogo magumu. Na Mkristo wa kweli hatakiwi kuwa yule Mkristo anayesikiliza vitu vidogo vidogo vya baraka baraka, Mungu anakubariki njoo ukapate nini siji. Hapana, tunajifunza neno lote la Mungu. Kama kuna makemeo, anawezekana asiwe ananikemea mimi au wewe moja kwa moja, lakini anakemea mtu ambaye yuko katikati yetu. Anakemea dunia. Kwa hiyo yale yote ambayo yamefundishwa leo hii makanisa yanajiepusha kuhubiri Biblia kwa sababu vitu vinavyoguswa vingi vinakuwa vinawakemea moja kwa moja. Kwa hiyo wanajitahidi kunyofoa nyofoa sehemu ambazo wako salama nazo. Sisi tunafagia. Tukitoka mlango wa pili tunaenda mlango wa tatu. Na hatusomi huo mlango wa tatu tu kwa muda wa wiki moja, hapana. Tunaenda mle kwa muda mrefu na tunachambua yale maneno na kuangalia matumizi yake katika maisha yetu ya kila siku. Huu ndio Kristo. Ukitoka pale umekomaa, shetani bila kufanya mazoezi ni kama jeshi. Jeshi lisilofanya mazoezi ya nguvu litatekwa kirahisi sana. Maisha ya Kristo ni vita. Biblia inasema katika huu ni utangulizi, sijaenda kwenye ile sura yenyewe. Anasema katika Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8. Anasema muwe macho mkeshe kwa sababu adui yenu shetani ni kama simba aungurumaye anayezunguka zunguka atafute mtu wa kummeza. Tusipokuwa tumekomaa na kuwekwa katika mizizi na kuwa imara, tutaanguka kirahisi sana. Nani ananielewa? Nani anapenda tuwe kwenye vile viinjili vya kurukaruka na kufanya uongo uongo ambavyo vimetufikisha hapa mnapopaona. Wakristo wa leo ndio hawafai kabisa. Ni wachafu kuliko dunia kwa sababu hawakubahatika na hawako tayari kwa sehemu kubwa. Na hawako tayari hata kuja basi kuungana na sisi tunaohubiri hii injili, hawako tayari. Lakini wewe ulioko hapa Mungu akubariki na yule anayetufuatilia. Kuna watu wanatufuatilia sana, wengi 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 kabisa, wengi. Wanatufuatilia. Mungu awabariki sana. Mungu ana watu wake. Sasa twende katika tutakaposikia vitu vigumu. Hata kwa mfano nilishasema kwenye somo lililotangulia. Ukisikia vitu vigumu wakati mwingine ukakuta kama vina, usikimbie. Hapana, wewe tulia useme kwamba mimi muda wangu bado. Siku nyingine ni kama mtoto yuko darasa la kwanza, Tulishasema kanisani ni kama darasa ambalo halina la kwanza la pili, wote mnakutana. Wa darasa la kwanza yupo, wa chuo kikuu yupo, wote. Mwingine amekaa kanisani miaka 20, mwingine Mungu amemleta leo, mwingine amemleta wiki hii. Wote mko mnakutana. Kwa hiyo hamwezi mkawa mko mnaelewa mambo sawa, amina. Lakini tusianze kuumia kwa sababu hatujafika juu kuweza kujua makusudi ya Mungu au tukaona kama Mungu anavyoongea havitupendezi. Hapana, Mungu anatupenda, tuwe tayari kuwa na subira na kusubiri. Tutakuja kufika kwenye hicho chuo kikuu ambacho wengine wamefika. Mimi nishawaambia kuna kipindi nilikuwa nikisoma Biblia. Nadhani ya Kiswahili, nafikiri labda nasoma labda Kichina. Sielewi kabisa na ni Kiswahili. Yaani unasoma mstari, unafika mwisho unaangalia mbona kama sielewi, kwani hapa alikuwa anataka kusema nini?
Huoni? Huoni alichokuwa anataka kusema, lakini Paulo anasema mimi nilipokuwa mtoto mchanga. Anasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 13. Anasema nilipokuwa mdogo mchanga nilikuwa anasema naliishi kama mtoto mchanga na alienenda kama mtoto mchanga, lakini nilipokuwa mtu mzima kiroho sasa nilisahau nikaweka pembeni mambo ya kitoto. Watu wote tulipokuwa watoto wachanga tulikuwa tunapenda maisha ya utotoni. Lakini sasa mtu akikwambia uwe mtoto utaumia kwa sababu huyawezi. Amina. Kwa hiyo tutakuwa pole pole lakini tutayajua. Na ndio makusudi ya Mungu. Tusome kuanzia mstari wa kwanza. Anasema siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na mstari wa 4 tutafika pale. Tunaona kichwa cha somo la leo basi. Yaani ujumbe mkubwa tunaopata leo ni nini? Na yamkini tutaendelea mpaka wiki ijayo. Kwa sababu ni sehemu kubwa. Ni sehemu nzito. Tunaona mahubiri ya jangwani. Ya nyikani. Mahubiri ya wapi? Ya nyikani. Mahubiri ya Yohana Mbatizaji ni ya nyikani. Kiswahili kinaitwa nyika, lakini ukienda kwenye King James anatumia the desert. Desert ni jangwa, ni sehemu kavu, ni sehemu isiyovutia, ni sehemu yenye vumbi, ni sehemu yenye kutoka jasho. Lakini tunaona Mungu alipoitokea dunia, anataka kuiokoa, anataka kuita katika utukufu na utumishi wake, anataka kumleta mwana Yesu Kristo aikomboe dunia nzima. Alianzia safari yake jangwani. Hakuanzia mjini, hakuanzia kwenye lami, hakuanzia kwenye majumba mazuri makubwa makubwa, alianzia sehemu ya jangwani. Kichwa cha somo la leo kinasema mahubiri ya jangwani, mahubiri ya nyikani. Ndiyo yanayookoa. Ndiyo yanayookoa. Injili ya Yohana kati Yesu ali sehemu fulani na ni mlango wa 11 mbele kidogo tutakuja kufika huko. Yesu alimshuhudia Yohana Mbatizaji. Huyu ambaye anahubiria jangwani. Tutakuja kuona maana yake maisha yetu ya kila siku. Akasema huyu katika wote waliozaliwa na wanawake hakuna mtu mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Maana yake kwenye hiyo orodha aliweka hata Bikira Maria. Kwani Bikira Maria hakuzaliwa na mwanamke? Lakini anasema katika watu waliozaliwa wakuu kabisa ni Yohana Mbatizaji. Lakini akasema lakini kwa hiyo duniani kote mkuu kuliko wote kabisa kulingana na Kristo ni Yohana Mbatizaji. Lakini anasema aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni sasa. Kwa tukishaenda mbinguni tukaanza kutafuta wale raia wa mbinguni. Yamkini wewe ni raia wa mbinguni pamoja na mimi. Mtu yeyote aliyekiri jina la Yesu Kristo. Biblia inasema tuna uraia pacha, tuna raia wa duniani lakini uraia wetu mkubwa uko mbinguni. Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai. Anasema mtu akishakuwa sasa wa kwenda mbinguni, ana tiketi ya mbinguni, atakapofika mbinguni au akawa anahesabika katika orodha ya raia wa Mungu wa mbinguni, anasema Biblia inasema ni mkuu kuliko Yohana. Sasa ngoja tumwangalie huyo Yohana mkuu kuliko wote, tuangalie mazingira yake ya kufanya kazi. Injili yake inafanyikaje? Hebu tulinganishe injili ya Yohana na injili za Wakristo za leo. Yohana tunamuona alipoanza, Biblia inasema aliondokea, alianza habari. Aliondoka ile kuanza kutumika kule. Alianza akihubiri jangwani. Jangwani hapakuwa na watu. Labda jangwani walikuwa wachache kama sisi leo tulivyo hapa. Jangwani hakuna watu. Unaweza kwenda jangwani kukutana na kusanyiko kubwa na magari mengi yamepaki na vyeo vikubwa na watu wakubwa, hapana. Lakini kwa kuna miji mikubwa ya Yerusalemu ilikuwa na miaka zaidi ya 1000. Mji wa Yerusalemu ulikuwa umeanzishwa na Daudi. Tena Daudi aliukuta upo. Aliutoa kwa Wayebusi kama sikosei. Ni Wayebusi. Akaubadilisha jina ukawa ndo mji wa mfalme mkuu na Yesu Kristo atatawala Yerusalemu. Akanyang'anya zile funguo akazikabidhi kwa Kristo. Sema tutatawala hapa. Ule mji ulikuwa mkubwa. Ulikuwa na watu wakubwa, ulikuwa na watu wenye heshima. Lakini Yohana Mbatizaji hakwenda kwenye ule mji. Alienda jangwani. Amina.
Tuko wote. Injili ya Jangwani tutaona ina tabia nyingi nyingi, lakini kwanza haivutii vutii sana. Wewe nitoe mfano wa jinsi ambavyo haivutii. Hem, twende tutoe mfano. Injili ya Jangwani ina tabia zipi? Tutaenda baadaye kidogo. Injili ya Jangwani ni injili ya utakaso. Anasema alivyoanza kuhubiri alisema tubuni. Leo hii injili za makanisa hazitubu, hazifanyi watu kutubu. Zinawafanya watu kuendesha magari, kubarikiwa, kuenjoy maisha na kutawala katika ufalme wa dunia hii. Si ndivyo injili za dunia ziko hivyo? Ni injili za kutubu. Leo hii watu hawaambii habari za kutubu. Sasa jamani, ni rahisi sana kumwambia mtu nenda kaendeshe gari. Kwanza hawayaendeshaji. Mpaka wajifungamanishe na kuzimu. Lakini wale wa kawaida hawayaendeshi. Lakini hayo magari, kwani Yesu hana uwezo wa kutuma magari? Yesu alimuumba Mjapani aliyetengeneza magari, atashindaje kukupa gari yeye? Lakini sio ujumbe wake wa kwanza. Tunaona anapoanza kuhubiri Yohana Mbatizaji anahubiri injili ya Jangwani. Hem, tuangalie mazingira ya Yohana Mbatizaji. Siku zile mstari, turejelee ule mstari. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika. Angalia mazingira alikuwa anafanya. Ilikuwa jangwani. Tumeshaanza kuona. Turudi hiyo habari ya jangwani. Twende kuangalia kitu kingine na kusema, angalia ujumbe aliokuwa nao. Ni kutubu. Ni kupambana na dhambi za wanadamu. Ni kupambana na kupotea. Na upotevu. Ni injili ya kutubu. Kutubu hakuna maana ya kuacha dhambi. Kutubu maana ya pili halisi kabisa, ya kwanza kabisa. Kuna toba za aina mbili. Nitakuja kufundisha. Kuna toba za aina mbili. Kuna toba kuu ya wokovu ya kugeuka. Watu waliokuwa labda unakuta mtu ana babu zake ndo anatambikia mwezi wa 12 miungu yake na nini, akiviacha hivyo hata bila kuacha dhambi zake, labda akaendelea kuwa mlevi na nini, lakini akaacha akabadilisha Mungu wake akawa Mungu wa Biblia, huyo ndo ametubu na ndo toba ya wokovu. Toba za pili ni za kila siku, na hiyo ni mara moja. Na ndio sababu Yohana Mbatizaji kuja mara moja. Toba ya pili, na nitafundisha hilo, sina muda mrefu kwa kufafanua zaidi. Toba ya pili ni toba ya kila siku ya mwilini ya kutubu dhidi ya dhambi, yani kugeuka dhidi ya dhambi. Kama ulikuwa ni mtu uliyezoelea labda kuangalia picha chafu za video, unaacha. Huko ndo kutubu. Lakini kuacha picha chafu hakukupeleka mbinguni, hapana. Kinachokupeleka mbinguni ni kuacha kuabudu vitu vingine na kuabudu Mungu. Na kumwamini Yesu Kristo, Mungu wa Biblia. Huko ndiko kutubu kwa wokovu. Toba za pili ni za kutubu kutoka kwenye dhambi. Unaweza kuwa unaacha hii unajikuta umeanzisha hii. Ipo. Ni kushindana na dhambi kila kucha. Ni kama mtu anayekata kata yale maua. Maua unakata kama nywele. Unakuwa unazinyoa baadaye zinaota. Unazinyoa, ndio maisha yetu. Ukiziacha kabisa utaonekana mwehu. Lakini sio kwamba utazinyoa ziishe kabisa. Hakuna mtu anaweza kumaliza dhambi zake zote. Mtu anamwambia tubu, acha dhambi. Hakuna. Hapana, tubu, geuka, muamini Yesu Kristo. Kundo kutubu. Sasa ndio ulikuwa ujumbe wa Yesu wa Yohana. Hatuoni ukihubiriwa makanisani leo hii. Leo hii juzi juzi alikuja mtu mmoja aliweka mabango sehemu zote, alikuwa anaitwa imani, miujiza na kitu gani kingine. Imani, miujiza na kitu kimoja. Umeshasahau? Upendo. Sawa. Imani unamwamini. Kuna imani nyingi. Hata siasa ni imani. Tulipokuwa tunasoma siasa sisi zamani, shule za sekondari na shule, tulikuwa tunasoma siasa ni imani. Hata kusema habari kwenye lile neno hapakuwa na habari za Yesu Kristo. Kulikuwa kuna miujiza. Leo hii injili ya Yohana Mbatizaji haipo. Haipo. Tunaona ujumbe wa Yohana ni kutubu na kuiamini injili. Sehemu nyingine anasema tubuni na kuiamini injili. Anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hajasema tubuni kwa mwache dhambi. Hapana, anasema tubuni na kuelekea ufalme wa mbinguni. Ndicho alichosema. Mstari wa 3 anasema kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na Nabii Isaya akisema sauti ya mtu. Nabii Isaya alisema kwenye mlango wa 40. Kitabu cha Isaya mlango wa 40 habari za Yohana. Mungu haleti kitu kikubwa bila kukitangulizia ujumbe. Kabla Yesu kuja ilisemwa habari nyingi sana. Yesu alianza kutabiriwa na Ibrahimu. Kimsingi hata wakati wa Adam. Na Yohana Mbatizaji anaeleza sehemu nyingi, lakini sehemu kubwa kabisa sitaenda huko, ni mlango wa 40 wa Yohana.
Wa Isaya. Kwa hiyo hiyo pia inatuongezea. Hakuna, ukiona jambo linatokea ambalo halikunenwa na Mungu nyuma, uwezekano kwamba limetengenezwa na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hajui ya kesho. Anaamka leo anasema kesho nitaweka hiki. Lakini hivi vitu kama haya magonjwa hivi yamesemwa. Vita vimesemwa, njaa zimesemwa. Kwa hiyo vitakapokuja itakuwa ni kuthibitisha tu. Kwa sababu Mungu anajua kesho, anajua mwisho kabla ya mwanzo na mwanzo kabla ya mwisho. Kwa hiyo habari za Yohana zilikuwa zinasema mlango wa 40 wa Isaya. Na sasa naomba tutoke hapo kidogo, tutulie kidogo. Tulikuwa tunatoa kama jumla. Twende kwenye kitu kimoja. Ujumbe halisi, mahubiri ya kweli yaletayo toba yenye makusudi ya Mungu mengi huanzia katika mazingira ya jangwani. Misingi yake ni jangwani. Twende kwa sehemu kadhaa kadhaa, nitaeleza maana yake kiroho. Twende katika Luka 3:1. Biblia inasema, tutaenda haraka kidogo kwenye eneo hilo. Luka 3:1 Biblia inasema, mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene, wakati wa kuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu limfikia Yohana mwana wa Zakaria jangwani. Ujumbe ulimkuta jangwani. Alikutana na Mungu wake jangwani. Utakuja kukuta. Leo hii unatakiwa kukutana na Mungu wako jangwani. Hutakutana naye kwenye zile nyimbo za kelele na shangwe. Zile haziko jangwani. Huwezi kukuta nyimbo jangwani. Utakutana na Mungu. Jangwani unaweza usikutane na mtu siku nzima. Lakini utakutana na Mungu jangwani. Amina. Ukitaka kukutana na Mungu wako, unahitaji kuwa peke yako na Mungu wako, la sivyo wanadamu watakupigia kelele. Kuna mtu mwingine anataka, akitaka kukutana na Mungu aende na babake na mama yake na mjomba wake, yani waende kundi kubwa, hawafiki. Yohana alitengwa na alikuwa na baba kuhani mkuu Zakaria. Alikuwa na mama Elizabeth mcha Mungu kweli kweli, lakini alitengwa na hawa wacha Mungu wakubwa, wakaenda na Mungu wake wakakutania kule jangwani. Amina. Nitakuelewesha maana yake kwa nini. Na usikusema sasa ina maana jangwa liko wapi? Unaweza kuwa Dar es Salaam jangwa la kwanza liko wapi kwa karibu? Liko mbali, lakini anaongelea jangwani la kiroho. Jangwa la kiroho. Hebu tuende katika Luka mlango wa 4 huo Luka kitabu hicho hicho tulikuwa mstari wa kwanza, Biblia inasema Luka 4:1 anasema hivi. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, ambayo ndio jangwani. Yesu na yeye mwenyewe ujumbe unaenda kuanza, anaanzia habari zake jangwani. Mimi nadhani kama nataka ujumbe wa kuhubiri, nataka ujumbe wa kukutana na Mungu wangu, ni sehemu mbili za kukutana na Mungu, mifano nitakayochukua ni wa Yesu, wa pili utakuwa ni wa Yohana. Sitatafuta kwa Nabii Joshua. Sitatafuta kwenye magari ya marehemu Rwakatare. Sitatafuta kwenye magari ya nabii sijui na manabii na makuhani wanaokutana na watu kwenye magari na majumba ya kifahari. Na nitakuwa na ujumbe wa Yohana Mbatizaji. Tunaona safari za utumishi, safari za ukaribu na Mungu. Huwezi kumtumikia Mungu kama roho yako haijamwamkia Mungu wako. Kwa hiyo tunaanza sisi wenyewe tunaziongoa nafsi zetu kama hivyo ulivyokaa. By the way, tuko hapa, tuko jangwani mnajua. Hatuko wengi kwanza. Tuko wachache. Hapa ni jangwani, huko kwenye mahubiri sahihi ya jangwani. Ndio kweli. Ndio kweli. Hakuna vipaza sauti vikubwa, hakuna magari mengi yaliyopaki, hakuna nini. Lakini tunaona ndivyo alivyofanya Kristo. Aliongoza akaenda jangwani. Tuende katika kitabu cha tumuone mtu watatu. Wa kwanza tumeona tunaweza kujifunza kwake ni Kristo, wa pili ni Yohana Mbatizaji. Tuende mtu wa tatu tunako shauri tumwangalie, twende katika Galatia 1. Galatia 1. Tumwangalie Paulo.
Galatia 1, ujumbe wa jangwani, mahubiri ya jangwani. Ndipo pa kukutana na Mungu, mahubiri ya jangwani. Ndipo pa Galatia 1:15. Anasema hivi. Huyu Paulo huyo anasema hivi. Lakini Mungu aliyenitenga tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Unajua tumeitwa na Mungu kwa neema. Tunaokolewa kwa neema. Hakuna mtu ambaye akaenda kwa Mungu wake mwenyewe. Alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, maana yake alipotaka kumkutanisha na Kristo, ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Huyu mtu akwenda kwa babake na mamake kuomba kibali, akwenda kwa mchungaji wake, si kwa padri, hapana. Alinyooka. Anasema sikutafuta ushauri wa watu wa mwili na damu. Sikutafuta marafiki. Wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali na alikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Arabuni kuna nini? Maeneo ya Kiarabu ni nini? Maeneo ya majangwa. Tunaona wakuu kabisa wenyewe beba ujumbe wanaenda jangwani. Nitakuja kueleza maana ya kwenda jangwani nini. Japo nishagusagusa. Taeleza. Tunaona kwamba wakubwa wote wa Injili ambao tunatakiwa tujifunze mifano yake, ambao wa kwanza kimsingi ni Kristo, Mungu katika mwili. Anaanzia habari zake jangwani. Yohana Mbatizaji Yohana Mbatizaji naweza kusema ndio mwanzilishi wa Agano Jipya. Ndiye alikuwa kama analifuta lile Agano la Kale, anaanzisha hii Injili iliyoenea dunia nzima. Zamani Injili ya Agano la Kale ilikuwa imekaa katika mipaka ya Wayahudi. Lakini Mungu akataka kuipanua. Ule ujumbe mkubwa ukaanzia jangwani. By the way, ndio sababu tunaitwa mabaptisti, tunaitwa hatuitwi kwa sababu mwanzilishi ni Yohana Mbatizaji, hapana, mwanzilishi ni Kristo mwenyewe. Lakini tuna misingi ile ile ya kuandaa njia ya Kristo kama Yohana Mbatizaji. Ndio sababu tunaitwa mabaptisti, wabatizaji. John the Baptist. Tena katika kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza. Kutoka 3:1 anasema hivi. Kama usichoke, ya maneno ni makubwa kidogo. Na ukitoka ukiwa umejifunza maneno haya, nenda ukiwa na furaha ya Bwana. Siku ya Jumapili wiki inayokuja mbele yako, na kuhakikishia Mungu atakulinda, Mungu atakutunza, Mungu atakuhifadhi, Mungu atakupigania, Mungu kwa sababu umeitii sauti yake. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka mlango ule wa 3 mstari wa kwanza, basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Hapa ndipo Musa anaanza kupata ujumbe wa Mungu. Anakutania na Mungu wapi? Jangwani. Ujumbe wote mkubwa wa kutumika mbele za Mungu. Ukristo wote wa kweli unatakiwa uanzie jangwani. Kimsingi utembee jangwani, kimsingi kwa sehemu kubwa. Lakini hasa uanzie jangwani. Jangwani wapi? Hakuna watu. Unatakiwa usiwe katikati ya kelele kelele na wingi wa watu. Sina maana kwamba watu ni wabaya, hapana, lakini maana lazima uwe ni wewe na Mungu wako. Hata kama uko kwenye kanisa la watu 20, 50, 100, 500, lakini lazima muwe wawili wawili, mmetengwa tengwa, wewe na Mungu wako mnahudumiana. Leo hii kuna Wakristo amekaa kanisani miaka 10, 20, hajawahi kuwa kabisa na hata ule uvuvio wa Mungu. Kuoteshwa usiku anaweza kaota ndoto za shetani nyingi. Na nini, lakini kule kuwa na uvuvio wa Mungu na makusudi ya Mungu na nini amekiweka ndani yake, ukuta hajawahi kukutana nacho kwa sababu hajawahi kukaa na Mungu jangwani wawili. Wako kwenye kelele Hawako. Jangwani hakuna kelele. Hakuna hata ndege anasema hapana. Ni wewe na Mungu wako. Ukitaka kusoma Biblia yako, kama mko watatu tulieni pamoja msome Biblia. Kama hawapo, chukua Biblia yako, ingia chumbani kwako au popote pale ambapo hata kama ni kwenda chini ya mti, kama huna sehemu ya peke yako, nenda katulie usome lile neno. Utakayosikia utasikia, utakayoelewa usiyoelewa Mungu atakujulisha siku nyingine. Lakini lazima tutafute sauti ya Mungu jangwani tukiwa peke peke. Mtu asiyekuwa na muda wake na Mungu wake wawili, huyo mtu aweza kukua kimsingi ni kama anaweza kaokolewa, yes, lakini Atakuwa yule Mkristo kama hawa wote wa dunia hii unaowaona wote wote wote. Ambao ni bora wapagani, ambao bora Waislamu, wana heshima, wana hekima. Na makuhani wao na mitume wao siku hizo anaitwa mtume na nabii, na wote hao unakuta hana utulivu. Wewe mtu anajiita katapila, anajiita bulldozer, anajiita sijui rungu la Yesu na makelele kelele. Yaani huna tofauti na dunia hata kwa vyote vile. Uko duniani, hauko jangwani. Amina. Maneno magumu kidogo. Hapana, unataka uzoe maneno ya kweli. Kweli hata kama ni kali kiasi gani. Na hayo sio maneno makali. Kimsingi. Ya Yohana Mbatizaji alikuwa makali kuliko kwako. Mimi najaribu kuyalainisha kwa sababu najua sisi tuko wapi, mazingira tunayoishi na Yohana Mbatizaji yako tofauti. Siwezi kuhubiri kama Yohana Mbatizaji. Utakuwa nakosea. Kwa hiyo tukitaka kuisikia sauti ya Mungu, tukiwa tupata ujumbe wa Mungu katika maisha yetu, katika maisha yetu ya kila siku. Mtu leo anataka labda Mungu amuongoze apate mke mme mwema. Hana muda na Mungu wake, hawakai jangwani. Biblia inasema mke mwema, mme mwema hutoka kwa Bwana. Sasa huyo Bwana atakupa ngapi? Hamja kaa pamoja mkaongea. Ukiingia unatoka. Na si kwamba nakwambia wewe najiambia na mimi. Sio lazima tuwe tuongea habari za mke na mume, tuongelea vitu vingi sana. Kweli kabisa nakuhakikishia. Tuwe na muda wetu. Leo ni Mkristo yupi leo ana uwezo? Jina la pili la Yesu Kristo ni Neno. Wako watatu wa mbinguni. Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Ni Mkristo yupi ambaye anakaa na Kristo Neno peke yake wawili jangwani, wakaelewana wakasomana? Yupo? Wachache. Leo hii ni rahisi kukaa mezani wakala chakula wakashiba, lakini neno la Mungu linasema mtu hataishi kwa mkate tu. Somo linalofuata. Mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kile neno litokalo kinywani mwa Mungu. Jamani, lazima tuwe na muda wa kukaa na Mungu wetu peke yetu jangwani, katika neno lake, katika kuomba, katika kutafakari, wakati katika mara nyingine kubwa sana katika kutubu. Hata dhambi ambazo hujazitenda, huzijui, unamwambia Mungu. Ni kama alivyokuwa anaomba Ayubu, anaombea watoto wake, anasema Ayubu kila siku alikuwa anawatolea na sadaka watoto wake. Ndio utaratibu uliokuwepo wakati ule. Anasema yamkini kuna jambo wanaweza kama mimi sijui. Wanaweza kama kuna kitu labda wameenda kiupumbavu mbele za Mungu. Kila siku anawatakasa watoto wake. Leo hii ni wazazi wangapi wanakumbuka kuwatakasa watoto wao hata walioko boarding huko? Kuwaombea mtoto. Nani alishawahi kumbuka kumwombea mtoto nyumba njema? Leo sasa hivi hali ya ushoga ni shida kabisa duniani. Tanzania hii, Dar es Salaam hii. Na nikiwa hapa sina maana kwamba ninaongea na watakatifu. Kwa maana watakatifu katika Kristo tunapolikiri jina la Yesu, lakini tunaweza tukawa tumeanguka katika mambo mengi mengi hapa hapa ya. Lakini tunapokuwa hapa lazima tuoshe kwa maji ya kitakatifu. Na ukiona kuna mtu anataka leo hiyo anajitahidi kuhubiri ili mradi wasiguse maumivu ya mtu, wasiguse picha zake chafu, wasiguse mioyo yake, ndio sababu wanaingia tu kusifu na kuabudu abudu abudu. Hiyo itakuwa sio dini, ni kijiwe. Ni sehemu ya ni kama sehemu ana kama fiesta zile. Kwenda na kuimba imba. Hapana, lazima tufike sehemu fulani. Ni sana uende hospitali, daktari anasema yeye kazi yake sitaki kuigusa, kile kidonda chake sitaki kugusa. Ile kale kamaria kake hapana katamuumiza ni hapana, lazima aende aguse ndani. Hali ikiwezekana aingize na kisu akate kate. Yesu alifika sehemu fulani akamwambia watu kwenye mlango wa ngapi pale? Wa sita, wa tano. Akamwambia kama Yesu alifanya operation ya kiroho. Sema kama jicho lako linakusumbua, linaweza likawa linakuletea tamaa, lingoe. Na kama mguu wako ndio unakusumbua unakupeleka sehemu chafu chafu kila siku ukitaka kuacha kwenda baa, mguu unaenda tu. Of course mguu unabeba maono ya nafsi.
Sema ikiwezekana kata ule mguu. Alikuwa na maana fulani sijui vizuri lakini tuiache. Lakini alikuwa anasema ni vizuri ufanyie operation ya kukata viungo vinavyosumbua, vinavyouma. Amina. Ni ngumu kidogo lakini ndivyo ilivyo. Mahubiri ya Jangwani. Mahubiri ya Jangwani sio ya kufurahisha sana. Sio ya unasikia hapo ni pembeni hapo. Sio hayo. Hayo sio mahubiri ya Jangwani. Tulia kidogo usikie. Shindene. Watu Ibrahimu alitolewa, sikiliza. Sina haja kwenda kwa ajili ya muda. Hatutasoma Biblia yote ndani ya siku moja. Ibrahimu kwenye mlango wa 11 kitabu cha Kutoka, acha Mwanzo na 12 sehemu kubwa sana. Alitengwa na baba zake, baba yake alikuwa anaitwa Tera na ndugu zake akina Nashoni na nini. Aliambatana tu na mkewe Sara na nafikiri alikuwa na mjomba nani mpwa wake Loti. Mungu akasema ondokeni mwende sehemu nyingine, mwende jangwani kule Kanani. Toke Uru. Uru ndio ilikuja kuzaa Babeli, sehemu ya mafedha, tajiri, mafuta Iraki hiyo ya leo. Akawatoa akawapeleka Israeli kusini. Ilikuwa ni jangwa kule. Yohana Ibrahimu hakuanzia maisha yake sehemu za neema sana. Ibrahimu akachukuliwa. Yakobo alikutana na Mungu alipokuwa nyikani anamkimbia Esau, anaenda kwa mjomba wake Labani. Mlango wa 32. Kwanza mstari wa mlango wa 29 mpaka 32 hizo habari ziko pale. Kitabu cha Kutoka. Daudi alipoanza kuitwa katika utumishi wa milele wa mbinguni. So ndo Daudi sasa mnayemjua hiyo. Alikuwa machungani, alikuwa nyikani anachunga kule. Nyumbani kaka zake akina Eliabu, akina Shama, akina nani wale walikuwa wametulia nyumbani. Wakaenda wakatafuta wakumtawaza, wakampitisha yule wa kwanza Eliabu, wakawapitisha wale wengine wote. Baadaye ikaonekana hakuna mtu aliye tayari kubeba maono ya Kristo, kuwa masihi wa Bwana. Wakasema lakini hivi huna na kengine, yani ndio hawa ni hii wako nane tu. Wako nafikiri kwa 8 7. Anasema kapo kamoja kako kule kanachunga lakini ni kadogo alafu hakahusiki. Akasema hatutakaa, tutabaki tumesimama mpaka kaletwe. Kabidi sasa wapige mbio kwenda kutafuta, labda walikuwa wanajua anapochungia, wakakaleta, wanafika pale mafuta yakamiminwa juu ya Daudi. Daudi ndiye taswira ya Kristo, ndiyo mimi na wewe tukimwamini Yesu Kristo na kuhakikisheni. Ndio kweli. Lakini alikuwa nyikani, alikuwa jangwani kule. Alikuwa nyikani. Naweza nikahubiri sana hilo eneo, lakini tunaona ni nani alianzia maisha sehemu ambayo sio ya jangwani. Mtu angalie Yesu, twende kwenye Matayo hiyo Matayo tulipokuwa. Tuko kwenye mlango wa 3 ndo tunasoma. Twende kwenye Matayo 11, huu mstari sikuwa nimeuandaa lakini tujue vizuri. Matayo 11 mstari ule wa 6. Naye anasema mstari wa 7, anasema tuanzie wa 7, 11:7 anasema na hao walipokwisha kwenda, au ni watu walikuwa wametumwa kutoka kwa Yohana Mbatizaji kuja kwa Yesu kama kupata uthibitisho fulani. Na hao walipokwisha kwenda zao, Yesu alianza kuwaambia mkutano habari za Yohana. Sasa yuko anamueleza Yohana ni mtu gani. Huyu wa jangwani. Na tutakuja kuangalia mavazi yake yalikuwa sio ya kawaida. Anasema mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Yaani kule jangwani mlipoenda kwa Yohana, mlienda kufanya nini? Mlienda kanisani kufanya nini? Kwa mfano ni kama anawauliza, nyie mlipoenda kanisani, mlienda kupiga kelele? Ndio swali alikuwa anawauliza. Nataka kujua kilichowapeleka kanisani kilikuwa ni kujifunza nini? Ndio Yesu anawauliza hawa watu. Sikiliza. Anasema hivi, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo. Yaani ni vitu vya maonyesho, unyasi unavyopepea pepea. Mlienda kuangalia mazingira. Mlienda kuangalia mavazi.
Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Anataka kujua, hawakuwa wanamjibu Yesu, anataka anawachokonoa. Mtu aliyevikwa mavazi mororo. Mlienda kuangalia mavazi. Leo hii Wakristo wanaenda kuangalia mavazi, hawaendi kuangalia mavazi. Wanaenda. Na yamkini sisi tulishakuwa hivyo, lakini tusiwe hivyo. Ukiwa na vazi lako hata na mwaka juzi na njoo nalo kwa Kristo, atakubadilishia vazi. Leo hii watu wanaweza akipata kanguo kazuri tu na anakumbuka kwenda kwenye hilo kanisa lake. Tazama watu anasema lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo. Tazama watu wavao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Ukiona watu wenye kuvaa kwenye habari za ibada, kazi kama ya Yohana Mbatizaji, wanaangalia mavazi, wanaangalia magari, wanaangalia elimu, wanaangalia sura. Kuna sehemu nyingine kama huna sura nzuri huitwi kwenda kuimba mbele. Wapo hawapo? Tulishawaona sisi hapo. Hawaangalii hivyo vyote. Anasema kama ni hivyo, hivyo haviko kwenye kanisa langu ni nye. Viko huko kwenye ufalme wa duniani. Kwenye makanisa ya duniani ndiko vilipo. Lakini kwangu wako akina Yohana Mbatizaji. Tunaona Yohana Mbatizaji Biblia alikuwa na vitu viwili visivyo vya kawaida. Pamoja kwamba alikuwa na ujumbe wa jangwani, alikuwa jangwani, lakini pia alikuwa amevaa vazi gani? Twende pale kwenye vazi la Yohana Mbatizaji. Twende kwenye mavazi ya Yohana Mbatizaji. Ujumbe wa jangwani hauna mavazi, hauangalii vitu vya mavazi. Tusome mstari ule wa 4. Anasema naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia, manyoya ya wanyama. Wakati huo kulikuwa na mavazi mazuri, Mafarisayo ukiangalia hata zile movie haziaminiki 100%, lakini sio kwamba ziko hazisemi chochote. Kuna vitu zinasema. Walikuwa na mavazi mazuri. Kwa sababu yeye Yesu mwenyewe ametoka kusema tazama watu wenye mavazi laini laini mororo mororo wako katika majumba ya kifalme. Hawako jangwani, hawako kwenye kanisa la Yohana Mbatizaji. Unajua ni nini? Hili ni kanisa la Yohana Mbatizaji. Ni Baptisti hawa wanaitwa. John the Baptist. Hili ni Baptisti. Tena sio Baptisti wa kawaida, IFB, Independent Fundamental. Watu wa misingi, watu wa Biblia. Haliponyoki neno mdomoni. Sio kama tunyisifia, ndivyo ilivyo. Anasema naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wake wa ngozi kiunoni mwake. Huyu mtu alikuwa mtu wa kazi. Leo hii vijana wa leo hawavai mkanda. Yohana Mbatizaji alikuwa amepiga unaona mimi nilivyovaa. Mkanda, sawa. Leo hii kijana anaenda anachomekea nguo, usipochomekea sawa, lakini anachomekea akishamaliza kasureka na kwa kanalegea kanatembea kama kanapigwa pigwa na kalaini. Kama kitambaa cha kufuta miwani. Huyo sio mchapakazi. Vijana, kama unataka kuja kuwa baba mwanaume mwenye kuheshimiwa na mkewe ambaye ukiwepo mke anajua ni kuna dume lipo linanilinda, kwa sababu kazi yetu ni kuwalinda na kuwatunza na kuwalisha, lazima uvae na mkanda. Vae na kiatu. Leo hiyo wanavaa viatu havina socks, wanavaa mikanda, wanavaa mikoba ya dada zao. Hamjui kwa mikoba ya kisasa. Vile vyote ni kazi za kishoga za mashetani. Ni vinaitwa fashion. Yohana Mbatizaji ni mchapakazi, ni mcha Mungu, amevaa na mshipi. Na vazi lake sio la mchezo mchezo. Of course, nyakati zinabadilika, Mungu analeta neema, tunavaa mavazi tofauti tofauti. Lakini mtu mwingine anataka kwenda kuvaa mbele, anavaa ka t-shirt ka kuonyesha mikono, anaenda anahubiri sehemu kama hii. Sasa tumtii Mungu. Tunaona Mungu hakuna jambo leo kwenye Biblia kwa bahati mbaya. Mungu anaweka mavazi ya Yohana Mbatizaji, jina la Yohana Mbatizaji Baptisti huyu, makusudi ili kusudi tujifunze kutoka kwake. Anaweka kwa makusudi hayo. Anasema na chakula chake kilikuwa nzige na asali za mwitu. Ujumbe wake ni nini? Ujumbe wake ni kwamba huyu mtu hakuwa mtu ambaye ameitwa kwa ajili ya ulaji. Leo hii mtu akianzisha kanisa, mtu akiwa na hudumu kwenye kanisa, hesabu yake wanahesabu idadi, yani wanahesabu ni shilingi ngapi anapata pale. Mimi hapa nimeshatukanwa na wajinga wengine, tena marafiki. Nawaita wajinga wakubwa kabisa. Sasa kwa sasa umefikisha sadaka kiasi gani? Naambia asili yangu. Wewe sasa Wewe sasa unafanya vitu gani sasa wewe? Na ujinga mwingi. Yohana Mbatizaji alikuwa anakula chakula. Hiki chakula alikuwa nzige zilikuwa za kununua hizi? Hapana, zilikuwa inaonekana alikuwa anaenda na kamata. Asali unarina. Kwa sababu ni ya polini, sio ile ya kwenye machupa hii. Mavazi yake, maeneo anayofanyia kazi, lakini ndiye mtu mkuu kuliko wote. Kama ni wa kumuita nabii, mtume na nini ndio mkuu, hao wengine wote matakataka. Takataka. Tunaona chakula chake. Sio mtu aliyewekeza kwenye nini? Ulaji. Sio mtu aliyewekeza kwenye mapato. Sio mtu aliyewekeza kwenye mapato. Leo hii tunaona alivyoanza Yohana. Leo hii watu wakitaka kuanzisha huduma labda. Hakuna ubaya kuanzisha huduma kama unaona kuna ujumbe na Mungu amekupa ujumbe. Wanaanza wanazunguka miezi 6 mwaka, wanachangisha kila mtu mpaka wanakuwa wanachosha watu. Tunatafuta milioni 12 za vyombo, tukapige kelele usiku, wasilale. Inauzi. Haujawahi kukutana na hao watu. Wengine wenye makanisa yao makubwa unaletewa tunataka kujenga hospitali, unauliza hiyo hospitali itakuwa mnajenga kwa michango michango na misaada. Nenda kawaulize kama kuna mtu aliyewahi kutibiwa mle kwa mchango na msaada. Wewe unakusanya kwa jina kwa watu hata wasio kuwemo. Sawa? Ukishamaliza unaweka viwango vya fedha, mtu hata maiti hawezi wakaiachia mpaka waichaji hela. Kwenye mahospitali ya makanisa. Kwenye mashule ya makanisa. Nenda kaangalie bei za mashule ya makanisa. Na kimsingi haukuwa ujumbe wao wa kwanza. Kazi ya shule ni ya serikali. Tunalipa kodi. Ile ni kukosa ni sawa unapoona makanisa yamewekeza kwenye mashule haina ubaya kwa kiasi fulani kama wamewekeza kwanza kwa Kristo. Lakini Kristo amemweka pembeni, wameenda wamechagulia hospitali, mahoteli, mashule, manini. Ni sawa na mtu ukute labda ameajiriwa ni daktari lakini akaamua kuwa mfanya biashara anauza Tigo Pesa. Atatibu watu huyo. Ashaacha. Wewe umeitwa. Yohana Mbatizaji alikuwa na muda wa kuanzisha nani biashara huyo? Hapana. Alikuwa anatembea anatoka Yordani anaenda Ainoni anaenda wapi anabatiza, anahubiri. Anakutana na Kristo kwa wakati. Leo hii wakitaka kuanzisha makanisa au ndani ya makanisa anaendelea, atapitisha michango, anatafuta vyombo. Hivi vyombo Musa alikuwa anatumia chombo gani? Yohana alikuwa anatumia chombo gani? Kristo alikuwa anatumia chombo gani? Lakini leo hajawa hata na mshirika mmoja, anataka alale anapiga kelele usiku awadanganye watu waje. Yesu alikuwa anachukua injili na wanafunzi wake anawatuma wanaenda nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mji kwa mji, wanapeleka injili. Anasema nendeni ulimwenguni kote. Hajasema nendeni mkapige mziki usiku kucha. Anasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili. Ndicho alichosema. Vile vyombo ndio vinahubiri ile injili. Nani ashawahi kusikia injili kwenye vile vyombo wanavyochangisha? Ni miziki tu, burudani. Walioipachika jina la Yesu. Masikitiko makubwa. Unaweza kusema sasa mbona kama wanawashutumu? Wewe nikwambie nilipotoa hizi shutuma. Nimezitoa kwenye sura ya leo. Tusome ule mstari na nitaufika huko baadaye. Mstari ule wa 7. Nimeruka wa 5 wa 7 anasema hivi. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka. Huyo Yohana Mbatizaji alikuwa anatania tania, anacheka cheka, anaongea vitu vidogo vidogo. Alikuwa anaongea watu wa dini hawa Mafarisayo. Alikuwa anaongea kama mimi au mimi naongea kama yeye kwa sababu mimi ni mdogo kwake. Mimi na kopi kwake. Na Yesu Kristo ndicho alichohubiri. Tutakuja kufika huko mbele. Basi jamani tu tujifunze kujua kweli. Tusidanganywe danganywe kirahisi rahisi. Kwa sababu shetani pia naye yuko kazini. Ni malaika alikuwa malaika wa nuru akaanguka akawa malaika wa giza. Kwa hiyo bado zile nguvu anazo. Anazo.
Ni rahisi kudanganya watu na kuwapeleka kwenye taharuki kama hizo zote mnazosikia popote pale, wakatoka wanadhani kwamba wamehubiriwa, lakini sicho alichokifanya Kristo, sicho alichofanya Yohana Mbatizaji, na kwa sababu hawana tabia na hawaruhusiwi na hawawezi kabisa kuingia kwenye neno la Mungu kwa sababu wamefumbwa macho. Ili kusudi uweze kufumbuliwa haya maneno haya, lazima ukae na Kristo jangwani miaka mingi, my friend. Huwezi kuhubiri hapa, ujumbe haupo popote mpaka upewe na Kristo mkononi, mkutane kule jangwani. Ndivyo ilivyo. Injili tufunge kwa kuangalia. Kwa hiyo Yesu pia akawaambia watu waitengeneze ile mistari ya katikati, nimerukaruka kidogo. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Kiswahili unaposema itengenezeni unaongea na unawaambia watu wachache, mmoja unawaambia watu wengi. Wengi tengenezeni ni plural, ni wingi. Haja angesema tengeneza njia ya Bwana, tungehisi labda alikuwa anaongea na Yohana Mbatizaji. Alikuwa anaambia watu wote. Yohana Mbatizaji alikuwa yani ni kama mimi ninavyowahubiria habari za utakatifu, habari za wokovu na nini, lakini nikiwa sehemu ya lilo jukumu. Yaani ninyi na sisi wote, Yohana Mbatizaji na wanadamu waitengeneze njia ya Bwana. Sehemu nyingine anasema kila bonde litafukiwa na kila mlima utashushwa ili kusudi Kristo peke yake atawale. Akute vitu viko sawia sambamba. Akute vitu viko sawia sambamba. Anasema twende kwenye Marko 1:15, tusome pale kidogo alafu tutoke toka tunaelekea kumaliza. Marko 1:15 anasema hivi, Marko 1:15. Tena Marko 1:15 anasema hivi. Ndizo habari za Yohana Mbatizaji zimesema kwenye Injili zote nne hizi. Lakini mstari wa 15 anasema hivi. Mstari wa 14 anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kutubu ni kuamini. Kutubu sio hapa hatuonge kutubu kunako tupeleka mbinguni ni kutubu na kuiamini Injili. Leo hii watu wanaiamini Injili sana? Hapana. Watu wanaweza kaamini hekima ya makanisani ya vitu vile kanisani, lakini sio kwenye Biblia. Wote ni mashahidi. Wote ni mashahidi. Injili kama hii tunayohubiri hapa. Si Biblia ya Wakristo hii. Hebu ichukue ipeleke kwenye kanisa la watu wote wale, uone watatawanyika siku hiyo hiyo, na ikiwezekana watakufunga makamba wakutupe mbali. Hawataki kusikia hizi habari. Kwa sababu hakuna hawako kwenye Injili, wako katika vitu wako kwenye hekima zao za dunia hii. Nani anahisi kwamba nimetia chumvi? Hii inasikika jangwani hapa. Sehemu ambapo kuna watu wachache walioamua kumwambata Kristo. Na Kristo hata kuacha. Kristo ni mwema. Kristo anajua. Pia Kristo ana tabia ya kutoa riba kubwa. Yaani ukichukua talanta yako ukaiweka kwa Kristo, inaweza kazaa mara 10, mara 100, maradufu. Ni mara chache sana ufanye biashara ambayo mtaji unajiongeza mara mbili mbili kila mwaka. Pana sana sana unaweza kula hata hasara. Lakini hakuna, Biblia inasema yeye ajaye kwangu mimi sitamtupa nje kamwe. Yohana mlango wa 6 mstari wa 37. Na sehemu nyingine anasema Yohana mlango wa 8 mstari wa 51 anasema yeye alisikia neno langu hatapotea milele, hatatembea katika giza kamwe. Hata kubeba. Ila pia unahitaji ka uvumilivu. Unahitaji ka muda. Yesu aliwaambia wanafunzi wake sehemu fulani anasema lakini je, kwenye Luka mlango wa 22 anasema Petro, Petro, mmeshindwa kukesha na mimi japo kwa saa moja. Wakati mwingine Yesu Kristo anataka tukae naye kwa muda wa saa moja. Labda kwa mwaka mmoja. Leo hii watu wanataka kanyaga kwa Kristo, pop, tayari magari yameshatoka na kazi imepatikana na maisha yamenyoka.
Huyo sio yule Kristo. Kristo anataka mtu ambaye anaweza kukaa naye angalau kwa lisali moja. Ni uno kweli. Leo hii ukienda anakuambia njoni wote mtapo waleteni wapokee uponyo, ukifika pale wanaombewa kila kitu, wamjue Kristo wasimjue Kristo, unachofanya tu uhakikishe umemwachia bei yake. Alafu nenda kaangukie huko mbele kadanganyike mwenyewe. Unaacha bei, gharama, kwa sababu ni waongo. Na Yesu Yohana Mbatizaji anasema ni majoka. Alipowaona Mafarisayo aliwaambia enyi majoka, wana wa majoka. Hakuwaonea maneno akasema hawa bwana tuache tu na ibada zao. Hapa anasema ninyi nisipowasema kwamba ni majoka mtapotosha wengi. Kwa hiyo lazima niwaite. Tusome ule mstari tulikuwa tunautafuta, tulikuwa tunausoma. Mstari ule wa 7. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo. Wao ni watu wa dini hao. Walikuwa wanavaa mavazi marefu. Yenye matamvua makanisani mwao. Alipoona wakiujia ubatizo wake aliwaambia enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira inayokuja? Hawa watu wako kwa Mungu lakini ni wana wa hasira, wanajitahidi kuikimbilia kwa Yohana Mbatizaji. Na yeye hawapokei kimchezo mchezo, anawaambia mlisha kosea kosea na inabidi mchapwe chapwe alafu kama mko tayari. Na kweli hawakuwa tayari. Lakini alikuwa anaongea na watu ambao wameamua kumpinga Mungu. Na wasikilizia wengine. Na ukweli. Kwani Yesu ukiangalia maisha ya Farisayo, Farisayo alikuwa na nafuu kuliko hayo makanisa mnayoyasikia. Alikuwa na utaratibu. Sema alikuwa na moyo usiomwelekea Kristo. Lakini kwa nje alikuwa anashika sabato. Wake zao walikuwa hawana nywele ndefu, wanazikata, wanaonekana, wanavaa mavazi, wana mavazi yao ya Jumamosi. Walikuwa ni watu ambao wacha Mungu fulani wazuri. Wafuata sheria, lakini Yesu anasema mtu asipozidi haki ya Farisayo uwezekana hata kwenda mbinguni. Akiishia kwenye kimo cha Farisayo katika mienendo yake ya utakatifu na Ukristo wake, hata kaa aone. Anasema nami nawaambieni haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo ya kushika sabato na kushika sheria, hamtakaa muone ufalme wa mbinguni. Jamani, tutulie kwa Kristo, atatujulisha mapenzi yake. Kweli. Usiwe tayari kuichezea roho yako. Roho yako ni ya thamani. Biblia inasema, je, mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Yaani huna kitu unacho kukibadilishana nafsi yako. Leo hii watu wanabadilishana pesa na nafsi zao. Anaweza kaenda kwenye kanisa la uongo, akapewa miujiza ya uongo, wakati mwingine na uvuvio na pesa za shetani uzipo. Ukakuta wamepaki magari, toka hapo utasikia magari yaliyoko hapo jirani. Nani ashawahi kuyaona? Lakini kwa gharama ya nafsi zake. Hem, tuende katika Mathayo mlango wa 16 tuone. Hem, tunafika sehemu fulani tuangalie hivi vitu kwa undani. Mathayo 16 anasema hivi. Matayo 16. Matayo 16 angalia. Ni maneno mstari wa 25 anasema. Mstari wa 27 anasema hivi. No, tusome 26 kwa sababu anasema hivi, kwani Matayo 16:26 anasema hivi. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake, au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Naomba nikuambie kitu kimoja kikusaidie kwa sasa. Kama uko hapa na wengi mimi nishuhudia tulikuwa wote. Ulisikia injili ikihubiriwa labda na mtumishi na mimi au wote tulioko hapa. Kaisikia. Baada ya kuisikia kaiamini. Lakini kuamini uwezo kabisa kama kitu umekiamini utajua umekiamini. Imani inaweza kuwa ndogo sana kiasi gani. Baada ya kuiamini ukakiri kwa kinywa chako. Ukalikiri jina la Kristo kama Mwokozi kwa kifo chake cha msalabani kile.
Ukakiri. Hakuna hasira ya Bwana ya hukumu yoyote ya milele iliyo inaweza kuja juu yako, kwa sababu Yesu Kristo alisema yeye aniamini mimi hata potea kamwe wala haingii hukumuni. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza, tuko tumesamehewa hivyo hivyo kirahisi sana tu. Roho yako na nafsi yako na shetani anaye kudanganya danganya anatudanganya wote, itakuwa inafanya sema hivi kweli imenitosha hii? Hivi kweli kweli. Lakini ndicho Mungu anachosema. Leo hii watu akiona haitoshi anasema lazima tufanye na matendo mazuri, tulikuwa tunabishanaga na watu. Lakini sicho Biblia inachosema. Sasa nani tumwamini? Biblia au nafsi za wanadamu? Biblia ndio inakwambia yeye aniaminie mimi hataona mauti milele. Petro alimwamini Yesu hakumwamini Yesu? Alikuwa anatenda dhambi, alikuwa anatenda dhambi? Alikuwa anatenda. Basi wewe kuwa kama Petro, muamini Yesu Kristo. Unadhani Petro alikuwa anaamini Yesu Kristo na kuamini Maria? Alikuwa anaamini Yesu Kristo, alikuwa na Rosari? Alikuwa anaamini Yesu Kristo, alikuwa na kamsalaba kake kako nyumbani na nani na inaitwa nini? Sanamu ya Yesu. Hapana, alikuwa anaamini Yesu mwenyewe peke yake. Lakini tumesamehewa kirahisi. Hivyo hivyo unavyohisi hujasamehewa, hivyo hivyo ndivyo ulivyosamehewa. Hivyo hivyo. Sasa baada ya hapo tunachotakiwa kufanya sasa, tunatakiwa tuwe wanafunzi wa Kristo, tunatembea na Kristo kila siku. Tunasoma neno la Mungu ambayo sio sehemu ya wokovu hiyo. Hapana. Ni sawa na mtoto anapozaliwa, akija sasa amezaliwa, huhitaji kuwa, huwezi kusema kwamba nimemlisha nikafanya nini ndo amezaliwa, hapana. Alikula tu ile lishe ya tumboni ikampa uhai, akaja duniani amezaliwa. Ndilo lile neno unalokula, unazaliwa katika roho. Sasa ukishafika hapa sasa unaweza ukadumaa hapo hapo, lakini hatua inayofuata unatakiwa ubatizwe, unaoshwa mwili wako. Ukimaliza kuoshwa mwili wako. Lakini je, mtoto asipooshwa na kusema kwamba atakuwa hawezi akakua? Kuna sehemu nyingine hata hawaoshwi, wanafutwa tu. Baada ya kubatizwa manake kuoshwa huko, anaanza kulishwa, anakula neno, anaingia kanisani, analishwa, ndicho chakula kile ndo maziwa, ananyonyeshwa, anafanya nini? Baadaye linakuwa jibaba na madevu, mimi sina ndevu. Sawa? Kubwa. Sawa? Lakini kitu kilichomfanya mwanadamu sio kile chakula. Hapana, ni kule kuzaliwa duniani. Anasema mmezaliwa mara ya pili. Si kwa mbegu inayoharibika, bali kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba wote hapa kwa sehemu kubwa kabisa, sijui Mungu ndiye anajua, lakini kwa sehemu kubwa kwa maelezo ya Mungu bila tashwishi. Lakini sehemu ambapo kuna tashwishi ni wapi? Twende katika Yohana mlango wa 7 mstari Matayo 7 mstari wa 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi anaanza sasa kusema waliokosea, ambao walikuwa wanafanya sio mapenzi ya Mungu, lakini wanadhani wanatenda mapenzi ya Mungu au wamejidanganya, wamedanganywa. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako kutoa pepo, kwa jina lako kufanya miujiza mingi, kwa jina lako kufufua wafu, kwa jina lako kufanya kumfufua Amina Chifupa, kwa jina lako kufanya vitu vingi. Anasema nitawaambia sikuwajua kamwe, ondokeni wote mkatupwe jehanamu ya moto. Leo hii alama ya wokovu sasa hivi ni unabii na miujiza na kufufua wafu, ndio sio? Una uponyaji. Hawa watu wanaenda kwenye moto kulingana na Yesu Kristo. Sasa tuchague cha kuamini. Tuamini wao wanaojisema au tuamini Yesu Kristo alisema wanapoenda? That's true. Kwa hiyo jamani, naomba leo hatukuendelea sana, tumecheza humo humo, bado kuna maandiko mengi sana hatujagusa, lakini tumejifunza vya kutosha. Tutaishia hapa. Nitakuomba tukutane katikati ya wiki tena siku ya Alhamisi shule ya Biblia saa 10 jioni. Lakini usipopata nafasi tutakuwa na ibada kama kawaida za Jumapili. Mungu akubariki awe pamoja nawe katika kipindi chote cha siku 7 zio. Akukinge pia na mashambulizi ya shetani. Hasa unapokuwa Unafanya shauri la kushindana shindana na huyo shetani, anaweza bado akatumia, lakini Kristo ana uwezo wa kukulinda na kukutunza na kukuhifadhi mpaka tutakapoonana tena. Mungu awabariki na kuwatunza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaendelea tunapokea. Amen.